Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi usikia mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea watukufu wa Islam na darsa letu la kitabu chetu Suwarun min Hayati Sahaba, picha kwa ufupi ya maisha ya maswahaba. Hawa watukufu wa Islam ni wale ambao Allah jalla fi'ala aliwachagua kuwa wanafunzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kubeba risala hii, ujumbe na kuufikisha ulimwenguni kote. Na kama mnazo kumbukumbu, bado tunaongelea kwenye kisa kwa ufupi cha sahaba mtukufu ambaye ni At-Tufail radhiyallahu anhu. Tufaili, ndugu zangu Waislamu, tulisimamia kwenye sehemu ambayo ametoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika msafara wake alikuwa ameufanya, na tulisikia mazito ambayo alipambana nayo, lakini Allah akampa nuru ya uongofu, akamaliza siku yuko nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akichukua kisomo cha baadhi ya sura za Qur'ani na mafundisho tofauti. Basi ikambidi arudi nyumbani kwao kwa min ajili ya kwenda kulingania. Tulisikia wakati alipofika nyumbani, kabla ya kuondoka, alimuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwombee kwa Allah ampe kitu ambacho kitaonyesha kwamba kweli ametoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akamwombea dua, ya Allah, tunakuomba mpe alama, mpe aya, kitu ambacho sio cha kawaida. Na kama mnavyokumbuka, njiani yuko anarudi sasa nyumbani, ilitokea nuru baina ya uso wake, baina ya macho yake mawili. Tufaili mwenyewe akasikia uoga, akamwambia, akasema, ye Allah, nigeuzie huu mwangaza utoe hapa, maana ninachelea watu wangu wasije wakasema ya kwamba hii ni adhabu nimeipata kwa ajili ya kuiacha ibada ya masanamu. Ile nuru kama tulivyosikia ikahamia kwenye chongo ya fimbo yake alikuwa anatembea nayo, ikawa ni mfano wa toshi. Na kwa zama hizo ni jambo ambalo lilikuwa ni nadira kabisa, ni jambo la ajabu sana. Kwa hivyo aliingia nyumbani, alivyoingia mjini, wa kwanza kuja kumpokea alikuwa ni baba yake Tufaili. Akamsimamisha, mwambia ilaika anni baba, niondokee kabisa, falastu minka walasta minni, mimi siko pamoja na wewe na wewe hauko pamoja na mimi. Babake akashangaa, kuna nini mwanangu, muda mrefu hauko na kuja kupokea unaniziwia? Akamwambia ndiyo, mimi nimeshakuwa Muislamu na Uislamu umeshanitofautisha mimi na wewe. Mzee pale pale akukawia, akamwambia dini yako ndio dini yangu na mimi nafuata hiyo dini. Akamwambia nenda uoge ujisafishe vizuri, halafu uje nikudhihirishie Uislamu. Na kweli mzee akawa amesilimu. Akaja mtu wa pili ndio tulisimamia, ambaye alikuwa ni mke wake, mke wa Tufaili. Akaja kumpokea, kuja kumpokea mmewe Tufaili, akamsimamisha vile vile, stop.
Niondokee kabisa, uwe mbali na mimi. Mke akashangaa, kuna nini? Akaambia Uislamu umeshanitofautisha mimi na wewe. Mimi hivi sasa tunaongea, mimi ni Muislamu, wewe si Muislamu. Mke naye akasema dini yangu na mimi ni dini yako, na yeye akawa amekubali. Tufail akamwambia baada ya kukubali, hiyo ndio sehemu ambayo tulisimamia. Baada ya kukubali, yule mama alisema dini dinuki, mimi dini yangu hivi sasa, dinuka ndo dini yako. Qultu, Tufail anasema nikamwambia fadhhabi fatatahhari min ma'i dhi shara wa dhu shara sanamun lidausin haulahu ma'un yahbitu min aljabal. Tufail akamwambia baada ya mke kukubali, akamwambia nenda ujitaharishe. Na tukasema kwamba hilo jambo la mtu kutaka kuslimu sio wajibu, bali ni sunna kukoga. Maana walislimu wengi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hazikuja riwaya kwamba Mtume alikuwa anaambia kabla ya kutoa shahada nenda uoge, hapana. Lakini inapendeza hilo jambo. Kwa hivyo Tufail akamwambia mke wake fadhhabi fatatahari, nenda ujitaharishe, min ma'i dhishara, kwenye maji ya rufasi palikuwa inaitwa maji ya dhishara, na hilo huyo dhushara ilikuwa ni sanamun lidausin, ilikuwa ni sanamu ambalo wanaliabudu katika mji wake. Watu wa Daus walikuwa wanaliabudu, na wakawa wameliweka haulahu maun yahbitu min aljabal, pembezoni ya maji ambayo yanaporomoka kutoka kwenye mlima. Kuna nafasi ambayo hata waturisti wanapendaga sana, watalii kwenda, maji yametoka kwenye mlima anaanguka hivi, yanapendeza sana ile mandhari yake. Kwa hivyo na wenyewe wakachukua ile sanamu wakaliweka pale pale. Tufail akamwambia nenda ukakoge huko. Yule mama akashtuka, maana ile sanamu alikuwa ni Mungu wao. Unasikia yeye anaenda kukoga ili aache kuliabudu. Kidogo ikamjia kitu, sasa yule Mungu sasa akiniona tena nimeenda kuoga kwa yale maji, sasa akanivamia hapo. Hii ndo akili ya washirikina inakuwa. Kihuna anakosa amani, paka anakosa amani, panya anakosa amani. Yaani mtu anaweza akajichanganya ye mwenyewe tu. Wallahi shehe, nilikuwa napita fasi nikasikia harufu. Ukasikia harufu kitu gani? Sasa sijui kama ilikuwa ni jini, sijui kama ilikuwa ni nini. Akili ya washirikina hii. Na hii ni ahadi ya Allah, hatowapa amani kabisa. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn. Allah ameahidi wale waliomwamini Allah imani sawa sawa, kisha hawakuchanga imani yao na dhulma ambayo ni ushirikina, hao ndio watakuwa na amani. Sasa mama akajichanganya akasema, faqalat bi abi anta wa ummi. Na ile Waarabu wanalipenda sana neno litamu sana kwa mtu ambaye unamheshimu na kumuonyesha kabisa daraja yake. Akamwambia mume wake, bi abi anta wa ummi, niko tayari kumtoa baba fidia na kumtoa mama fidia kwa ajili yako wewe. Anamwambia mume wake, atakhsha ala sibyati shay'an min dhishara, kwani hivi mume wangu hauogopi ya kwamba ule dhushara anaweza akatufanyia madhara kwa watoto? Yaani mimi labda mimi ni mkubwa anaweza akaniacha, lakini anaweza akamkumba mtoto na nini, mimi nikaenda kuoga kule jua kuacha dini ikaleta madhara kwa watoto. Yeye unaona tu akili za kishirikina hizo. Ndio unaona watu akitembea usiku amebeba mtoto mgongoni anamvika kitu kumkono. Au anamweka kumgongo anaweka na kaa wallahi. Mkaa anaweka mtoto kumgongo anaweka na mkaa. Huo ni protection. Hii ndio ngao inakumkinga. Mkaa. Mkaa umkinge na nini mtoto? Umkinge aje. Lakini akili ya washirikina, kwa kichwa chini miguu juu, haieleweki. Sasa huyu mama eti kile kisanamu kiko pale kimeikaa hivi, kinaweza kawazuru watoto wetu. Afa anamwambia mwenye bado imani ngali mpya, At-Tufail ibn Amr. Subhanallah.
Fakultu, Tufail anasema nikamwambia, tabban laka walidhishara, angamilia mbali wewe pamoja na hilo sanamu lako dhishara. Tabban ni neno ambalo wanalitumia Waarabu katika kumwombea mtu laana, na wakati mwingine wanalitumia kwa ukali kumuonyesha mtu ubaya wa kitu. Kwa hivyo Tufaili akalitumia hili neno, ndio nasikia limekuja tabbat yada abi lahabi wa tab, akalitumia ile neno. Qultu, lakini nimesema kuambia wewe, idhhabi, nenda, waghtasili hunaka ba'idan anin nas, nimesema wewe nenda uoge kule, kwa kuwa kule ni mbali ya macho ya watu. Alhayau min aliman, haya ni katika imani. Ndugu zangu, huyu ni mwanamke, halikutumika ile neno kwa baba yake, kwa kuwa baba ni mwanaume na maumbile yetu sisi wanaume ni tofauti na maumbile ya wanawake. Wanawake sitara kwao ni lazima. Ndio anambia nimesema nenda uoge mbali kabisa ya macho ya watu. Kisha akamwambia wa ana dhaminun laki, mimi ninakuchukulia dhamana na kula kiapo, nenda wewe ukoge, alla yaf'ala hadha alhajaru alasammu shay'a, kwamba lile jiwe ndio lile sanamu ile analiita ni jiwe. Unasikia imani imeshakuja, inamrudishia fahamu sahihi na kuhakikishia, wa ana dhaminun laki alla yaf'ala hadha alhajaru alasam shay'an, na nachukua dhamana kwako wewe ya kukuhifadhi ya kwamba wewe lile sanamu halitokufanya chochote, lile jiwe al-asamu ambaye halisikii, halioni, halisemi, halina uwezo wowote, halitakufanya chochote kile. Nenda kaoge. Ndio ile watu wanaogopaga miziro, au sio jamani? Yaani mtu anaogopa kitu chenye hakiwaki. Usitambuki. Nakumbuka hata sisi tungali wadogo, kitaka kumtambuka mtu kawaida ni adabu ndogo, lakini sasa usi exagere, usipitilize. Hayo usitambuki. Ukitambuka atakuwa ni kiatu kimekatika kwa unatembea tevua, ukivaa nani kiatu kimekatika, mamako atakatika ziwa. Mwambie tu suna ya Mtume imekataza utu. Unafundisha kwamba kiatu kimoja kikatika vua vyote, sio mwambie ziwa la mama itakatika chini, litakatwa na kile kiatu chenye kimekatika. Haya ni maisha ya kijinga ambayo watu wanaishi ndani yake. Tufail anambia wewe nenda, hakuna chochote kitatokea kule. Fadhahabat, yule mama akenda, mke wa Tufail. Faghtasalat, na akaoga salama salimini, hakuna chochote, hakuna kabisa. Thumma jaat, kisha akarudi kwa mume wake. Tufail anasema fa'aradtu alaiha alislama, nikamdhihirishia Uislamu, mafundisho aliyopata kwa Mtume. Fa aslamat, yule mama akaslimu. Akawa yeye kuingia kwake tu katika mji wao kule Daus, wameshapatikana watu wangapi? Wawili wameslimu. Na hivi ndo anatakiwa Muislamu awe kuwa na uchungu wa hii dini. Dawa katika maisha yako lazima, Muislamu lazima. Unaishi na mtu ambaye si Muislamu, jaribu kumfanyia dawa za aina tofauti, za maneno, za vitendo, vijizawadi unampa, kumuonyesha tabia iliyokuwa nzuri na maneno mepesi malaini ya kumvuta huyo Muislamu. Yule mama akawa amesema, kisha anasema sasa Tufail, thumma da'autu Dausan, nikaanza sasa dawa kuwaita watu wake sasa, ukoo wa Daus, kuwalingania sasa. Lakini anasema faabtau alayya, wakawa wazito kwangu, yani itikadi ya masanamu ishakita ndani ya roho zao, wakawa wazito. Illa Aba Hurairata, isipokuwa Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausi, Abu Hurairata radhiyallahu anhu, ambaye tutasoma na yeye historia yake katika hichi kitabu chetu Suwaru min hayati sahaba. Huyu ndo alikuwa mwepesi, faqad kana asra'a nnasi islaman, Alikuwa ni mwepesi sana zaidi ya watu wote kuslimu Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Na hii ndugu zangu ni katika mema yanaitwa istithmariya, a'malu istithmariya, matendo ambayo hata ukifa yataendelea kukupa thawabu. Kwa lugha nyepesi ni matendo yani mema ya kuendelea. Kawaida binadamu ana matendo ya aina mbili. Kuna mazuri unayafanya ukifa yana stop, pamoja na kuwa ni mambo makubwa. Mfano swala. Swala ni kitendo ambayo istihlakia, sio istithmaria. Ukifa tu leo wataendelea kuandikia thawabu za kusali, zimekwisha hapo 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 hapo. Lakini pana kitendo ambacho kikifanya hata baada ya kufa unaendelea unapata thawabu, kama vile katika uwanja wa sadaqati jariya, sadaka zenye kuendelea. Sadaqatun jariya, ukifanya kitendo hata baada ya wewe kufa. Kwa hivyo pana kitu ambacho kizuri unakifanya kama hiki alichokifanya At-Tufail ibn Daus ibn Amru, kumlingania huyu sahaba Abu Huraira, akatokea kuwa watu miongoni mwa watu watatu wa kwanza wenye waliopokea hadithi nyingi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hauwezi kufunua kitabu kurasa mbili cha hadithi haujamsikia Abdurrahman ibn Sakhar Dausi amepokea hadithi an Abi Huraira. Ndio huyu, bimaana huyu kila jema alilolifanya na Tufaili anaandikiwa kwa kuwa yeye ndo alifanyaje, alimfanyia dawa. Unaona uzito wa hicho kitu ndugu zangu. Na kuna mabaya vile vile unayafanya ukifa yanaishia kwako, na kuna mabaya unayafanya unakufa yao hayafi. Naam, unakufa yao hayafi, yanaendelea. Na hii kwa sisi wazazi, kwa makini, malezi unayowapa watoto wako ni mambo ya kuendelea. Umewalea watoto wako kwa kutazama sinema, wewe unajifanya mzungu mzungu, hautaki watoto watembee, kwa hivyo una nini? Na leo dunia leo ni nyepesi, mafilamu nawaletea hapo ya Kihindi, sijui ya nini ya nini, wanafuata nyumbani. Watoto wanalelewa kwa malezi ya kisinema. Haya ni madhambi yenyewe hayafi. Kila watakalolifanya, hata wewe baada ya kufa, wakilifanya lilitoa zile sinema walizowaletea kule kaburini, dhambi zinakukuta. Kuna mtu ndugu zangu, sikiliza vizuri hili neno. Kuna mtu wallahi anakufa, madhambi anayoandikiwa baada ya yeye kufa, sikusahau, madhambi anayoyapata baada ya yeye kufa yanakuwa ni mengi kushinda madhambi aliyoyafanya ngaliki mzima. Nifate vizuri hapa Muislamu, uwe makini. Yaani alikufa, unajua ndugu zangu, umri ambao tunaishi duniani ni mdogo ukilinganisha na umri utakaoishi kaburini. Uongo kweli? Kaburini utaishi miaka mingi. Mtu anaweza, hebu fikiria, mtu alikufa wakati wa Mtume Nuh mpaka leo, kama alifanya dhambi ya kudumu inaendelea mpaka leo, bimaana dhambi zinaendelea zinaandikwa mpaka leo, mpaka siku ya Kiyama. Tizama hicho kitu Muislamu, tizama. Ona, alimleta Abdurrahman ibn Sakhar Dausi, thawabu za kuendelea mpaka Kiyama. Wallahi huyo alikuwa ni mwepesi kabisa. Qala Tufailu, Tufail anatuambia sasa, fajitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bi Makkah. Baada ya siku, ona watu ambao walionyeshwa jambo la karama kutoka kwa Tufail ibn Amr, wanaona fimbo inaangaza kama vile tochi, lakini wakawa wazito kuslimu pamoja na kuwa wameona jambo ambalo sio la kawaida. Fikiria roho zao zilikuwa ni aje? Ndio uende uwaambie maneno kawaida tu hivi bila kitu cha ishara, na wazo watakupinga, watakuua. Tufaili ikabidi arejee kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka. Wa ma'i Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema nikiwa pamoja na Abu Huraira, ndio sasa amekuwa mfuasi wake sasa. Faqala linnabiyyu alayhi salatu wassalam, baada ya kufika Maka Mtume akamuuliza At-Tufail, ma waraaka ya Tufail, Nyuma yako huko katika mji wako, katika ukoo wako, umewaacha watu aje? Yani Mtume anataka asikie kazi ilifanyika, dawa ilifanyika. Kila mtu anatoa dawa kwa kadiri ya elimu yake. Usendi kujibu maulizo na wewe hukusoma, lakini kumwambia mtu ndugu yangu tukasali, swala ni muhimu. Jamani, na hiyo inahitaji university. Ni maneno mepesi tu. Basi umewaachaje huko nyuma yako? Fakultu, Tufail akasema, ya Rabbi, qulubun alaiha akinnatun wa kufrun shadidun. Ya Rasulullah, roho za watu wangu huko zina vifuniko vimeziwia wasiuoni ukweli, na wana ukafiri wa hali ya juu, wamepinga, wamekataa. Laqad ghalaba ala dausin alfusuqu wal-isyan, watu wangu kule Daus, ukoo wangu wa Daus wamepitiliza, wamezidiwa na ufisadi na maasi tofauti, vimewafanya kabisa dawa yangu hawakuisikia. Mtume aliposikia hivyo, tazama sasa uchungu wa umma. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hapo hapo Mtume akasimama, fatawaddaa wa salla, akasimama akasali, wa rafa yadahu ila samaa, kainua mikono yake mbinguni. Baada ya kusikia ripoti kutoka watu wa Dausi huko, kutoka katika ukoo wa Dausi, qala Abu Huraira, Abu Huraira alikuwa anafuatilia kumuona Mtume ametawadha akasali, halafu anainua mikono. Abu Huraira akasema, falamma raaituhu kadhalika, nilipomuona Mtume anainua mikono, khiftu an yad'u ala qaumi fayahliku, nikaingiwa na uoga kwamba Mtume anaweza kawaombea dua mbaya watu wangu wataangamia. Wanayakini na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba akiinua mikono sio jambo la kawaida. Uoga ukamwingia. Fakultu, akasema hapo ni kimoyomoyo hapo, wa qaumahu, watu wangu mnakataa kufata Uislamu. Sasa ona Mtume anataka kuomba dua, na akiomba dua mbaya mtaangamia. Wa qaumahu, watu wangu. Lakini ar-rasula salawatullahi alayhi jaala yaqul, lakini mjumbe wa Allah sala na salama ziwe juu lake alikuwa akisema, Allahumma hdi dausan, Allahumma hdi dausan, Allahumma hdi dausan. E Allah, ongoza watu wa ukoo wa Dausi, ongoza Dausi, ongoza Dausi. Alikuwa sio kuombea dua mbaya, anatufunza na sisi hasa wazazi na hasa kina mama. Na kutuma unakataa, ukenda huko gari kugonge uvunjike miguu nini, malaika wako pembeni wanaitikia amin. Hata kama haitokuwa hiyo siku, itakuwaga tu, utabionaga na utakumbuka wewe kama ndio uliombaga hiyo dua. Tuombe tu dua nzuri. Mwingine wallahi jua faranga 5000 mtoto ameiba 5000. Umemzoeza sinema, sasa amekosa sinema nyumbani, anaenda kuitafutia fasi nyingine. Au kule ameona titre ya kutisha, umeshamzoeza, anaiba anakwenda kule. Alafu unaweza kumuombea dua mbaya. Unaombea dua mbaya zaje? Na wewe ndio umemlea hivyo. Naam, ndugu zangu. Tufail Abdurrahman ibn Sakhari uoga umemwingia, lakini dua ya nzuri ya Mtume, Allah ongoza Daus, Allah waongoze ukoo wa Daus, Allah ongoza ukoo wa Daus. Thumma altafata ila Tufail, baada ya kuomba hiyo dua Mtume akamgeukia Tufail akamwambia, waqal irji ila qaumik, hivi sarudia kwa watu wako, warfiq bihim, uwe mpole kwao, uwe mpole. Dawa inataka upole, sio ukali. Na kuna mtu anakutolea mawazo anataka uamini hapo hapo. Wala kina roho ngumu. Nimekutolea haya na hadithi wapi? Hakikuamini bwana. Wewe alaika albalagh, wewe kwako ni kufikisha tu, sio muongoze mtu unamkumbushe mtu mpaka sasa utaamini. Sasa we nenda, si umeshafikisha. Masala ya kuongoza hiyo ni hidayatu tawfiq, anayemiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hidayah, uongofu wa kuwezeshwa, mwenye kuwezesha kwa ni Allah, sio wewe. Wewe ni kufikisha tu, wewe ni hidayatul irshad.
Uongofu wa kumwelekeza mtu basi, wa tabligh na kumfikishia mtu basi. Naam, Mtume akamwambia sasa rudi uwe mpole kwao, wad'uhum ila alislam, nenda uwalinganie sasa katika Uislamu. Tufaili ndugu zangu akarudi tena, ndo kazi hiyo. Qala Tufail, Tufail anasema falam azal bi ardi dausin ad'uhum ila alislami, sikuacha kubaki katika ardhi ya Daus nikiwalingania kuna kwa Uislamu, hata hajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila almadina, yani yuko kwao anachapa kazi ya dawa mpaka mtume akahama kutoka Maka kuelekea Madina. Wa madat Badrun, ikapita vita ya Badr, Tufaili hayuko, yuko kwenye uwanja wa dawa. Wa Uhudun, ikapita vita ya Uhud, Tufaili hayuko, yuko kwenye dawa kwa mji wake. Wal Khandaq, ikapita vita ya Khandaq ya Ahzab ile ya makundi, Tufaili hayuko, iko kwao katika mji, katika kazi ya dawa. Anasema faqadimtu ala nabii sallallahu alayhi wasallama, nikenda sasa kwa mtume. Hapo sio tena Maka, anaenda wapi? Madina, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa mai, nikiwa pamoja nami, sikiliza, thamanuna baitan min dausin aslamu, na nyumba yani familia 80 katika ukoo wa Daus wa Muslimu. Hapana watu 80, familia, baba, mama, watoto, shangazi na nani, baba, familia 80 anaenda nazo mpaka nani, Madinatul Munawwara. Yani ilikuwa ni kikosi simusiga, kikosi hapana mchezo, wanaenda nacho mpaka Madinatul Munawwara kwa mtume, ambacho watu ambao wameslimu, wa hasuna islamuhum, na wakawa wamependezesha Uislamu wao. Fasurra bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani mtume alifurahishwa na hilo jambo, anaona kundi la watu linakuja kule, wani kina nani? Anaambia Tufaili na watu wake ambao waliomsilimu, familia 80 mpaka mbele ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifurahi sana. Wa ashama lana ma'al muslimina min ghanaimi Khaybar, Mtume sallallahu alaihi wasallama akatujalia sisi fungo pamoja na Waislamu niliokuwa nao kutoka katika ghanima. Ghanima ni ile ambayo mali imekamatwa vitani. Akatujalia fungo katika vita, ghanima ipatikana katika vita ya Khaybar. Fakulna, sikiliza sama komando huko, tukamwambia ya Rasulullah, watu wa Dausi sasa wanazungumza na mtume, ukoo wa Dausi wakiongozwa na Tufail na Abdurrahman ibn Sakhari Dausi, Abu Huraira radhiyallahu anhum jamia, wakasema ya Rasulullah, ij'alna maimanataka fi kulli ghazwatin. Ya Rasulullah, tunachoomba sisi, nasikia vita nyingi zimeshapita, hatukuwepo. Vita itakayotokea tujalie sisi ukoo wa Daus tuwe mkono wako wa kulia kata kupambana. Maana walikuwa wakienda vitani, palikuwa watu wanaenda mbele, wengine wanakuwa kati, wengine mwisho, wengine mkono wa kulia, wengine mkono wa kushoto. Tekniki za vita hizo. Sasa Daus wanamuomba Rasul sallallahu alayhi wasallam awajalie, ikitokea vita wao wako tayari wawe mkono wa kulia. Leo tutasimamia hapa, tunaenda kidogo kidogo kutokana na wakati na jua ni muda wa fantashir, tunachukua kidogo kidogo mpaka tufikie mwisho. Inawezekana kesho insha Allah tukamalizia kisa cha Tufail, na Alhamisi bimashiati llahi tukaanza kumzungumzia sahaba Abdullah ibn Hudhafa radhiyallahu anhu. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.